30 mbao mimi nguo yenye mtu ashavaa na hizo mende zao na kunguni zao nikuje nivae.
Mm. Mm. Oh, so you mean zile nguo zenye mtumba ni wamevaa na iko na kunguni.
I don't do mtumba. Nguo zenye watu washavaa na zingine, si ndio? Kwani kwa nini kunguni inatesa watu Nairobi? Juu wamependa mtumba. Ushawahi enda Karen
Mtumba thi.
ukapatana na kunguni? Hakuna.
Eh.
Runda kunguni hakuna. But hizi estates ndogo ndogo kunguni kibao. Yes, this a man who killed a dead lion, who fought with a live tiger. If you try that to man, tigers will follow you to the latter. AKA Obincho. This is the host of the day with my co-host.
Nyakabuoch aka Uwi Lucy B.
Ni
Mtumba Day nihudumie nikudumie.
ile B ya kusting.
Ni ile nyuki ile inakuanga na asali, ukipenda unaweza fuata nyuki ule.
But by the way, what came into your mind to decide about the name B?
Bee, unajua bee inakuanga kitu tamu tamu. So mimi the bee itself inakuanga tamu.
The bee itself. So
So if you listen to my songs,
I can eat the bee. I can eat the bee.
you can eat the bee and you get everything.
And I eat the bee full.
You don't eat bee full, you eat the content.
Yes. Today's show is about lifestyle.
Oh, Lifestyle.
Yes. How people live, how you stay, how people dress. Yes.
How Wajaluo dress, how Waluhya dress.
The trending dress in town. Yeah.
Dior.
Yeah.
Looking good in Dior.
Oh. Should I sing also?
You sing looking good in Vital Max.
Looking good in your, looking good in Vital Man.
Looking good in Lucy B A A K.
Yes, looking good in Vital Man.
Looking good in Vital Max.
Looking good in Vital Man. Looking good in Vital Max.
Looking good in Lucy B attire.
Looking good in Vital Max Studio.
Ooh, ululu.
Wewe hapo sawa, mimi pia ni msungaji Kaimbi.
Eh, eh. Ati msumani kaimbi kaimba nini?
Kaimbi. Kaimbi, kaimba nyimbo.
Kaimbi kaimbi. Eh, sijaisikia.
Ndio sikia.
Kaimbi kiimbi kiimbi kiimbi.
Kiimbi. Mimi ni Kiimbi and soon and very soon I'll graduate to Kaimbi.
Mm. Utoke Vital Max, utoke Obinju kiimbi.
Kiimbi. Then Kaimbi.
Eh.
Then kuna ile sasa moto Aimbi. A. Letter A is for, if you get grade A, automatically you are high. So Aimbi.
Mm. Aimbi, aimbi.
Aimbi is here full now.
Aimbi. Do you like suit? Do you like suit? You brought that topic, the fashion,
The fashion.
lifestyle.
I don't like suits, but I like putting suits, but I don't like them
Why do you put suit and you don't like?
because it's not in our culture.
Your culture is
Yeah, our culture, we have what we call African attire. Yes,
Kiimbi, tell us African attire.
African attires are so good.
Mm.
And it's only they are so expensive, I cannot afford them because I can only afford suits of 10,000, but those ones, I need about 30,000 to have one.
One.
Yeah, so I'm just going, yeah, 1 at 30.
One at 30.
So kwani unataka nivae nguo aina gani mimi?
Eh. Eh.
Unataka niende ninunue mtumba?
Si uchukue 30 mbao, 30 mbao.
Nguo zenye watu washavaa. 30 mbao.
Mm.
Mimi nguo yenye mtu ashavaa na hizo mende zao na kunguni zao nikuje nivae.
Mm. Oh, so you mean zile nguo zenye mtumba ni wamevaa na iko na kunguni.
I don't do mtumba. Nguo zenye watu washavaa na zingine, si ndio? Kwani kwa nini kunguni inatesa watu Nairobi? Juu wamependa mtumba. Ushawahi enda Karen ukapata, ushawahi enda Karen ukapatana na kunguni?
Mtumba thing.
Hakuna.
Eh.
Runda kunguni hakuna. But hizi estates ndogo ndogo kunguni kibao. Hey, wewe juu kwa nini?
Mm.
Lifestyle. Wamependa vitu za mtumba. Kunguni imepanda ndege. Unajua most of kunguni zinapandanga ndege zikikuja hapa.
Eh, this is serious. Oh, Obinju are telling me that second hand clothes at Kunguni.
Si ndio? Kwani ni kesho? Mi nawaambia tu ukweli.
Kwa nini watu wanaenda Gikomba jamani?
Wanaenda Gikomba juu wamependa kunguni.
Eh, nasikianga kila mama wacha niende Gikomba nikalete nguo. Ha?
Wanaenda huko juu wamependa kunguni. So waendelee tu na kupenda kunguni, sio mbaya.
Eh.
Lakini mimi first hand clothes ndio na deal nayo. Niende kwa fundi anipime.
Mm.
So unaona hii material. Hii material imekaa sana.
Mm.
Hata saizi naweza rudi niweke kama mtumba niuze juu imechukua almost 6 good years na haijawahi raruka.
Sasa si hiyo ni kunguni. Si hiyo ni kunguni.
Kunguni iko wapi hapa sasa?
It is a second hand.
Is a first hand. First hand nilishona, nikaivaa.
First hand. First hand. Mm-hmm.
So it's a first hand.
When you want to sell it again.
When I sell it, I sell it as first hand because I'm the first.
And it's going for second hand.
Hapana. Any person touching me next to me, even you right now, you are first because I'm first.
Mm. Yeah.
So the moment you leave me, you become second hand. Yes.
Okay.
So once you are with me, you are first.
Mm. So now you can just sell this Vital Max or this trouser.
Kwanza hii ilikuwa design bwana. Hii design nice uzi. Nguo yenye design.
It's a brand. A brand. Eh.
Niuze kwa nini? Kwani mimi ndio niko na njaa ya chakula? Aonge kech pesa.
Eh.
God blessed me. So long, long time ago, if you put on long trouser, Africa is blessed.
Long time ago. Africa is a blessed land, eh?
We are blessed.
So you don't put on second hand clothes.
You see, I was born in our family to be the first.
Mm.
So why should I put on second-hand clothes for the second born?
Ooh, you will kill me one day.
I can't do that.
Eh? Second hand clothes are for second born.
Yeah.
We second borns, you have.
Then third hand clothes are for the third born.
Sorry for you. I'm sorry for you. Second born. Mutumbare na iko na kavevere.
Yenye iko na
Ombotore.
yenye ziko na cracks pia. By the way, why do people put on the yechod, the tiriri clothing?
Mm. Ragged, ragged.
Wanasema ragged.
Mm, the ragged clothes.
So ukipatana na mtu mwenye ame put on rags, huyo mtu yafaa apelekwe Mathare
Yes. You want to touch the whole nation.
for the mental access of their brain.
Because
Are you getting that? They need
hata sahii ukitoka nje huwezi kosa mwenye amevaa hiyo ragged. Huwezi, iwe ni mama, iwe ni mtoto, iwe yani kila mtu.
because they have what we call mental disorder.
Mm.
Mental disorder knows that anything torn is a good cloth. Mwenda wazimu, ushawahi ona wakivaa nguo yenye jararuka?
Mm.
Ushawahi ona mwenda wazimu?
Oh my God.
Ushawahi ona mwenda wazimu wakivaa nguo yenye jararuka?
Wanavaanga nguo gani zenye zimeraruka. So mwenda wazimu akikuona anasema, "Eh, na huyu ni mwenda wazimu mwenzangu, na mbona ako neat kidogo, but nguo ni the same."
Same class.
Hata anaweza kukuita bro. Bro.
Kanisa kabebe kadogo.
Bro, bro.
Eh.
Na unapenda, jichunge sana. Ukiona mwenda wazimu anakupendanga tu anakusalimia, jichunge sana na hizo nguo zenye unavaa.
Lazima unajua.
Juu amejua you are part of him or her in the same company of ya mwenda wazimu.
Sasa salary ndio si same.
And salary ndio sio same. Je, hata nashangaa mbona umebeba shopping bag umetoka supermarket na yafaa ukule the peels of banana kwa street.
Ah.
So mwenda wazimu anashindwa, so huyu ameenda kufanya shopping ya nini na chakula yetu iko hapa kwa street?
Ladies and gentlemen, ragged clothes is a Z, is a Z.
Ni ya wenda wazimu. Eh, ni ya wenda wazimu ndio wanavaa.
Hata sahii nikitoka huku nje, nina hakika nitakuta mama amevaa ragged, nitakuta mdada amevaa ragged, nitakuta mkaka amevaa ragged.
Wavae tu, hao ni wenda wazimu. Wavae, hao ni wenda wazimu.
Sasa ukiita kila mtu mwenda wazimu, nani atavaa?
Cut kidogo, cut kidogo. Confirm. Oh, tuko sawa, tuko sawa. Let's go.
Ukiita hao wote mwenda wazimu, jamani, tutabaki na kina nani?
Mtabaki tu na wenda wazimu. Only the person who is upright, good, mentally oriented, arranged is me.
You alone.
Yeah, I don't have rags. Do you have rags? You don't have them. So I told you, if you are next to me, you be me.
Yeah.
Yeah, now you see, the rags you had are changed and colored.
Ah. So umetoa hii watu wanauza ragged clothes kwa soko. Hawako kwa soko.
Sijawatoa kwa soko because wenda wazimu bado wanazaliwa. Muuze, watakuja kununua.
Oh.
Now,
Aluluwe, aluluwe, aluluwe.
they show me the way. Wachana nao.
Eh.
Hata boy mwenye anakutongoza na amevaa kofia ya show me the way. Achana na huyo jambazi.
Huyu ni jambazi kabisa.
Huyo ni jambazi sugu.
Sasa nisiongee na yeye.
Kwanza wamependa kukula miraa, wanatafuna na cigarette, wanavuta kuvuta.
Ehe. Na majabarezi, eh? Na they do share. Mouth yenye ime
They do what we call not sharing. That one is stupidity. They do what we call mouthing. Mouthing. Mouthing is not sharing.
Mouthing.
Yeah, sharing is I take what belongs to me, I have them too, I give you one, permanent. But what they do is mouthing. Mouthing, anavuta yake, anakupatia unavuta. That one is mouthing. That one is not sharing. Stupidity of them is mouthing.
Salivary. Eh.
If yeah, I'm always single, but if even I get a lady today, siwezi mkiss.
Why?
Kwa nini? Siwezi mkiss.
Why?
Anaweza tapika kwa mdomo yangu.
Obinna, you are not serious with life.
I'm very serious.
Atapike nini?
Tupatane pale pengine zitamit, lakini kissing no bwana. Kuna si madems wote wanakuanga healthy. Kuna wale wenye wakisikia tu harufu ya pikipiki kidogo anatapika. Saizi amekula ndizi, anataka kutapika kwa mdomo yako, anatapikia nani? Aenda tapikie huko kwao. Alafu saa zingine mtu ametoka kutapika, akapiga brush, akaosha mdomo, anakuja kukiss, ndiye ametoka kukunya na mdomo.
Ati kukunia na mdomo.
Mdomo.
Ui, kuna kukunia na mdomo.
Then kuna wale wenye mdomo. Umejua crocodile? Crocodile mdomo yake Yenye crocodile ikifungua hivi, inzi zote zinakuja juu ya hiyo harufu.
Mm. Jesus. Harufu tamu au vipi?
Inzi zote. Eh. So some people, ladies and men also are like that.
Mm.
Akifungua tu hivi, unasema heri angenyamaza hata angeongea. So mtu kama huyo unaniambia ati nimempenda ni mkiss juu ya nini?
Mama. Hapana Obinju. Kuna mwingine unaweza umewahi kuwa na jirani ananyamaza. Jirani tu mwenye ananyamaza sana. Alafu siku moja ukwame umwambie nani?
Mm.
Unaweza nisaidia na nini?
Mm.
Aongee tu hapa.
Mm.
Eh.
Oye, ndio hiyo.
Ui.
Hata utaregret kwa nini ulienda kumuomba chumvi.
Toroka mbio. Chumvi tu ya 15.
Alafu shida yao watu moja ni moja.
Chumvi.
Yeye anakujanga anataka kuongea close kwa mdomo, anataka na akiongea moja, alafu wale vijana wenye wavaangi socks ati design imekuja ya kiatu, hii kiatu anaingiza tu mguu, hana socks, anavaa suit, hana socks.
Mm. Eh, havai socks. Mm.
Hiyo ni ujinga ya hali ya juu.
Akitoa kiatu kule nje,
Mtu kama huyo, mtu kama huyo, hata kama uko na red carpet kwa nyumba, mwambie asitoe kiatu juu ataharibu hewa, ata pollute the environment yenye hata hiyo chai hamtakunywa.
mtu ako kitchen atasikia. Mm. Aje naye ndani. Ah. Kwani ataingiaje na kiatu kwa nyumba?
Hmm?
Ataingiaje na kiatu?
Mimi hata utengeneze nyumba yako aje, nitaingia na kiatu. Niko na weakness moja, mguu yangu hainuki juu navaanga socks, but navaanga socks zenye zimeraruka, so siwezi toa kiatu chekelee socks yangu.
Mm. Sasa mwenye anavaa socks chafu na mwenye mguu inanuka.
Mm. Mm. Mimi sivangi socks chafu.
Nani nani,
I know how to bathe my socks.
oh, socks zimeraruka.
I know how to bathe my socks.
You bathe your socks very nice.
I bathe them mpaka I iron them with the pass.
So ni vile zimeraruka tu
Hey, lazima zikuwe na tundu juu unakanyaga, na si kila time umenunua socks nitupe socks juu tundu tu kidogo, nilitupe kwa nini? Then niende ninunue ingine.
na ilipeleka 100 yote.
Kwani kampuni ya socks ni mimi ndo nilitengenezewa? Na kuna vijana wenye wavai socks kama tu dems wenye wavai kamisi na wamevaa skirt.
Kamisi ni long time ago, my friend.
Not long time ago. There's nothing like long time ago. The clothes you are putting on today
Mm.
walianza kuzivaa when you are not born. Hata wakujua, hata buda yako hakujua hata kama ako na mbegu yako.
Mm-hmm.
The clothes you are putting on today walianza kuvaa 1801. You are saying a long time ago. Which long time ago?
Kamisi.
Whatever is happening here was there before.
Mm.
Hakuna kitu new. So mmependa tu kubango gisienda unono without kuvaa kamisi.
Eh, sasa kubangu na sienda nono.
Oh. You need to prepare yourself well when you are going for a journey. You need to put innerwear clothes kando zile mabero blink koro summarize innerwear mondo wadhi.
Mm-hmm. Samara show.
Yes.
Mm.
Ukitravel, make sure umebeba innerwear zenye umeweka kando, travel nao, vaa zitoshe. Hakuna haja ya kutembea na umevaa tu chupi kama.